Mimi kwa kweli baada ya kupata swala hili kama mzazi, jinsi ambavyo niliona kwenye gazeti na baadaye akanipigia simu yeye mwenyewe kwamba bwana, sasa hivi na mtafaruku na mke wangu na swala hili la mtafaruku linahitajiwa sana kuweza kusuluhishwa na mtu wa karibu, na mtu wa karibu sana kuliko yeyote ni wewe mzazi ambaye ni mzee Maneno. Nikamwambia sawa, sasa mmefikia wapi? Akasema sasa hivi hali ilivyo kwa kweli unahitajika ufike hapa ili uweze kutusuluhisha mimi na mke wangu. Basi baada ya pale mimi kwa wakati huo huo nilichukua usafiri nikafika mpaka Dar es Salaam, nikaja hapa nikamkuta mtoto wangu, nikampigia simu mke wake, na baadaye mke wake nikamwambia njoo nipokee stendi ya Ubungo. Hakuja kunipokea. Wakati huo mume wake alikuwa hayupo kipindi hicho, alikuwa ameshasafiri kwenda kumuona bibi yake huko Haydom kwa ajili alikuwa amevunjika mguu kwenye eneo la huku kwenye karibu na mapaja huku juu huku kwenye tumbo. Sasa akawa amesafiri kipindi ni kirefu kwa ajili ya kwenda huko, na baadaye mimi nilipofika nikamwita mkwe wangu nikamwambia naomba uje unipokee ili unipeleke nyumbani. Lakini kwa kweli nilichukua masaa mengi sana ya kumsubiria pale stendi ya Ubungo. Kwanza alipokea simu yangu, baadaye akanijibu akasema nakuja kuja kukupokea, lakini hakutokea kunipokea. Nilikaa hapo zaidi ya masaa 4 5, sina mtu wa kunipokea. Baadaye ndio nikaja nikapiga simu kwa wadogo zake huyu Bwana Maneno MBASHA, Bwana Maneno Mohamed, ndipo akaja wadogo zake kuja kunichukua, ndipo akanipeleka kwao. Baadaye ndipo nikafuatilia sasa, nikamwambia huyu mkwe wangu yuko wapi? Katika kufuatilia hivyo mkwe wangu hakuweza kutokea kuja kunisalimia au kuja kunipokea. Baada ilipotokea hivyo, niliendelea na swala pia la kuendelea kumtafuta kwa juhudi zangu zote, kwa sababu ni mtoto wangu nampenda wa kike, ni mtoto wangu wa kiume nampenda, na lengo langu likiwa ni kuja kusuluhisha ndoa yao baada ya kusikia mtafaruku ule jinsi ulivyojitokeza. Na mimi kwa kuwa nilikuwa ni mtu mmoja wa juu sana kwa upande wao, kwa sababu ni baba, ikabidi nijitokeze kwao ili nisuluhishe kama baba. Lakini kutokana na juhudi zangu mimi nilivyojitahidi kuweza kumpata mkwe wangu wa kike, nilimpata baadaye, na baadaye tukafanya usuluhisho wa hali ya juu, lakini alichokizungumza kwamba yeye hakuhitaji tena ndoa na Bwana Maneno. Sasa baadaye alipotamka hivyo, basi mimi sikuwa tena na mengine yoyote ya kuelekea kama vile kumlazimisha, kwa sababu alitamka yeye mwenyewe wazi kwamba ndoa ni mimi na Bwana Ima. Sasa kwa kuwa alinitamkia hivyo na baadaye akazungumza akasema ndoa hii ni yangu na nimefunga mimi na Bwana Ima, na mtu mwingine yeyote kama vile wewe baba au hata rais au hata huyu bwana pasta mchungaji hapa hawezi tena mimi kunishauri niweze kuendelea na hii ndoa. Hasa nikamsihi sana, nikamwambia mmefunga ndoa ni siku nyingi, na sasa hivi mmeshakuwa na mtoto, mmeshakuwa na maisha, mmeshakuwa na miradi, mmeshakuwa na mambo mengi ambayo tayari mmekwisha yawekeza katika maisha yenu. Ni vipi muweze kuvunja ndoa kirahisi namna hiyo? Na ndoa mara nyingi hata ikivunjwa ardhi inatetemeka. Kwa sheria zetu za dini ardhi inatetemeka. Lakini kwa jinsi mimi nilivyompenda na jinsi mimi nilivyompenda mtoto wangu, mimi nilimsihi sana mbele ya wachungaji na mbele hata ya mwanangu mwingine ambaye anaitwa Patrick na mbele ya mke wangu ambaye nilikuja naye. Hakuonekana kutoa ushauri wa kuweza kumsamehe na kuweza kukubaliana na ushauri wangu mimi kwamba sasa waendelee na maisha kama walivyokuwa wanaendelea zamani. Sasa baada ya pale mimi sikuona tena niendelee kumlazimisha, kumbembeleza. Nikaona sasa hata ukimpeleka punda kwenye maji anapokuwa hawezi kunywa maji na ukamshika shingo kumtumbukiza kwenye maji, kitakachofanyika ni kuloa kidevu, lakini hata panua mdomo anywe maji. Nikaona sasa madhali mapenzi ni ya watu wawili, Ima na Flora. Mimi nimekuja kama mpatanishi, msuluhishi ambaye ni wa ngazi ya mwisho kama baba, na hakutaka kunisikiliza na kunielewa kwamba nimekuja mimi kama baba, na kuonyesha dharau ya kunisikiliza nikiwa kama mtu wa mwisho kwao kama baba ambaye mara nyingi ndio wanaonisikia na mara nyingi ndio wanaowashauri na mara nyingi wako karibu na mimi. Basi nilimwacha. Baada ya kumwacha basi Mimi ndio hakuendelea kutoa ushauri kwangu mimi mpaka hivi basi.
Mzee Maneno, hicho kikao nakumbuka kilifanyika lini?
Kilifanyika ni ndani ya mwezi huu tulionao, nadhani wiki moja iliyopita, kitu kama wiki moja iliyopita, mimi ndo nili moja na yeye mwenyewe Flora pamoja na ndugu zake pamoja na mwanangu Patrick pamoja na mke wangu.
Kupata simu za mwanao, kuja mpaka eneo la tukio, umesikiliza hoja za pande zote mbili, unaamini kabisa chanzo cha tatizo hili ni nini?
Ndio. Ndio. Kwa jinsi ambavyo nimekaa na mwanangu na jinsi ambavyo sikukaa na upande mmoja wa mtoto wa kike yule ambaye ni mkwe wangu, mimi nadhani chanzo cha tatizo lao nilivyoliona na nilivyo na hekima ya kuweza kupima jambo, naona mkwe wangu alichoka kuishi na mwanangu, na baada ya kuonekana amechoka kuishi na mwanangu, nadhani walitumia mbinu jinsi ya kuweza alitumia mbinu jinsi ya kuweza kumwacha, hakutumia. Lakini baadaye naona hii mbinu aliyoitumia ilikuwa ni mbinu ya juu ya kuweza kumwelekeza kwamba amebaka watoto wawili wa ndani kwa wakati moja, na wakati hata mimi hata yeyote akipima swala hili si kweli, kwa sababu kwanza huyu bwana amekuwa ni mkarimu sana, amekuwa akilea ndugu zake muda mwingi toka ndoa yao ilipojitokeza 2000 huko analea ndugu zake, na hata wengine wote hawa ambao nao ndio wanakuwa ndio washauri wake wa karibu, amewalea pia ndani kwake, amekuwa nao pia ndani kwake. Sasa nitashangaa kwamba hawa wadogo wa juzi ndio aje awe ndio awafanyie madhara kama hayo. Si kitendo cha kweli. Inaonekana tu ni kwamba huyu mtoto wangu wa kike ambaye ni mkwe wangu alikuwa amechoka jinsi ya kuishi na mtoto wangu, basi ndio ametumia hiyo mbinu jinsi ya kuweza kumwacha. Lakini sasa mimi kwa ushauri wangu kama baba, ametumia mbinu ya juu sana. Kama yeye alikuwa amechoka, ilikuwa ni rahisi kumwacha tu kirahisi, huyu aendelee na maisha yake na huyu aendelee na maisha yake, wawe salama, wawe salama. Na hata mimi pia, hata kwenye kikao nilimshauri hivyo, nikamwambia cha msingi tu, kama ulikuwa wewe umeona kuishi na mwanangu umechokana, labda kwa sababu ambazo nyinyi wenyewe mnazijua, kwa sababu maisha ni mke na mume, basi ilikuwa sio utumia ngazi ya juu ya kumwangamiza kama hivyo na kumwaibisha kama hivyo. Ilikuwa ni vizuri tu wewe ukatumia utaratibu mzuri na pointi nzuri za kuachana kwa wema na ukarimu, ili kila mmoja aendelee na maisha yake. Hata yule mwingine anapokuja labda ameshindwa na maisha, ajamrudia mwenzake, kwa sababu katika maisha huwa kuna kubuni ukafeli au kubuni ukafaulu. Sasa yule mwingine labda kuna mwingine akatokea akabuni akafeli, arudi amsaidie, asaidiwe na mwenzake. Mimi ndio kitu ambacho nilitoa kama ushauri. Kwa hiyo mimi kama mzazi nadhani nilikuja kwa nia nzuri kwa ajili ya kusuluhisha ndoa yao na kwa ajili ya kupatanisha ndoa yao na kwa ajili ya kuendeleza ndoa yao. Sikuwa na nia yoyote mpaka hapa nilipo ya kuvunja ndoa hiyo, kwa sababu ndoa haistahili ivunjwe. Ndoa inastahili ibembelezwe na isuluhishwe na iendelee. Ndio taratibu ya ndoa ambavyo mimi kama mzazi nafahamu. Kwa hiyo swala la Bwana Ima mpaka sasa hivi hayuko katika kuvunja ndoa mpaka hapa tuliko, yuko katika kuendeleza ndoa yake. Na ndio maana hata mimi kama mzazi ninaifagilia ndoa, ninaikubali ndoa na pia naipa big up ndoa iweze kuendelea, kwa sababu mtu akifikia umri kama huo aliofikia au kama yule mama aliofikia mkwe wangu, kuja kuanza tena na ndoa nyingine mara nyingi inakuwa ni ngumu, kwa sababu kila atakapoenda au kila atakaye muoa, sasa mbona kwa nini alimwacha yule wa kwanza, ama kwa nini aliachwa yeye kama mwanamke? Sasa ndoa mara nyingi za kuachana zinaleta utata kwa pande zote mbili, kwa ajili ya utakapooa utapata historia hiyo, kwa nini uliacha. Utakapoolewa utaulizwa pia swali, kwa nini uliachika? Sasa ndio maana mimi kama mzazi nimeingilia na nikawa tu mpatanishi mzuri na nikawa mkarimu mpole, sikuwa na upande wowote, nikawa tu naelekeza kwamba nyinyi wewe mtoto wa kike ni mtoto wangu na wewe mtoto wa kiume ni mtoto wangu. Hebu onyesheni kuondoa hizo tofauti zenu muweze kuendelea na maisha yenu. Basi ndicho nilichokifanya, na hata baadaye kijana wangu anaingia polisi kule na baadaye anaingia mahakamani. Mimi nilikuwa mpole tu kwa upande wake kama mwanangu, wala sikuwa na upande wowote wa kusema kwamba labda huyu ndio kafanya huyu kafanya hivi au kafanya. Hapana, mimi nilikuwa mpole kama mpatanishi, na mpaka hivi niko mpole kama mpatanishi. Basi.
Hili limenisikitisha sana, alafu na machungu sana.
Ushauri wako ni upi kuhusu hali hii iliyojitokeza?
Ushauri wangu ni kuwapatanisha, labda warudie ndoa yao, Waishi kama walivyokuwa wanaishi zamani.
Tangu umefika hapa umekutana wote wawili, binti na kijana wako wa kiume?
Kijana wangu wa kiume nimekutana naye na Flora Mbasha nimekutana naye, tukakaa kikao mara tatu, tukaenda kuwasuluhisha
Hicho kikao alikiitisha nani
upande wao na sisi, Flora Mbasha na sisi.
na zoezi lilikwendaje kwa ujumla?
Zoezi lilishindikana. Flora alikataa
Kwamba
ndoa na Manuel staki mara tano.
alikataa mara tano ndani ya kikao ambacho kilitishwa mara tatu kwa siku tofauti, kwamba hahitaji ndoa na Emmanuel. Sababu yake, sababu kubwa ni nini ulivyogundua kama mtu mzima?
Sababu kubwa naona alimchoka, na pia naona ana mwanaume wa nje anaye fadhili labda mahitaji yake ya kila siku, kumtunza na pesa nini. Naona ndo sababu hii.
Kuna malalamiko yote amekuletea kama mkweo kwamba kuna kitu anapungukiwa ndani ya nyumba ya mume wake?
Hata siku moja hatujasikia.
Unafikiri hili limetokeaje sasa, mbali na kufikiria kwamba huenda na mwanaume?
Jinsi mwelekeo ulivyo na mtu mkubwa, ukimwangalia utaona tabia jinsi ilivyobadilika na mwelekeo wake.
Tatizo hili lilishafikia mahakamani na Mbasha akawekwa polisi kwa muda fulani, matokeo yake akapanda kizimbani. Unalizungumziaje? Yani picha yake unaionaje kwamba
Inanitia machungu sana, afu nasikitika sana kwa tatu, kwa sababu ni mtoto wangu.